Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa mama yetu huku na lengo la kuja kumtembelea na kumjulia hali ya mtoto wake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto tumemkuta amelala hapo. Mara nyingi sana watu tunamkutaga mtoto amelala. Lakini na lengo pia la kuja hapa ni kutoa shukrani kwa wale watu wote ambao wanaendelea kumtazama mama yetu huyu, pia na kuendelea kumsupport kwa jambo lolote. Ni muda umepita, alinitumia message. Kipindi unanitumia message nilikwambia niko mkoani, Niko Tanga. Ulinitumia message, mtoto alikuwa amebanwa hospitalini, bili zinadaiwa. Nikakwambia basi subiri nirudi, nitakuja kukuona. Lakini namshukuru Mungu nimerudi. Lakini ukanipigia tena simu jana, Nikakwambia nitakuja. Aha. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu.
Kwema kabisa. Watoto wako
Watoto hawajambo. Wameenda shule.
wote?
Ila mmoja alikuwa anatapika, alikuwa na malaria. Kuna mtu akamsaidia akamnunulia dawa. Namshukuru Mungu kwa sababu ameenda shule.
Yeye ameenda shule. Kwa maana sasa hivi wote wako vizuri, si ndio?
Wote wako vizuri.
Tumeona kiti hiki cha mtoto. Jamani, dada yetu ameletewa kiti hiki. Kuna mtu amemletea, mtu tu alimuona kwenye mitandao akamletea kiti hiki kwa ajili ya mtoto wake, yule mtoto wake ambaye ana ugonjwa, ni mlemavu pia, ambaye tunamuoneshaga kila siku hapa. Hiki kiti kwa ajili yake kitamsaidia, na huu mto pia umewekwa vizuri. Umeweka mwenyewe?
Kiti alinionyesha jinsi ya kuweka. Kwa hiyo hapa unaweza ukatoa kiti ukambana mikono na miguu yake, ukamfunga, yani ukamfunga kama nepi ili kumsapoti mgongo.
Kama nepi hapa, kumsapoti mgongo, yes.
Kwa hiyo unaweza akilala, unaweza ukashusha huku akalala.
Akalala.
Ambapo ndio shamwekea mto wake akalala.
Okay. Mto unakuwa hivyo.
Na kwa huko ana uwezo akalala na ukamfunika hivi.
Ukamfunika kwa raha zake. Mzungu si ndo yeye. Na ukimweka wewe unamuonaje yani?
Yaani ukimfunga kwa kweli namshukuru Mungu anakaa tu mwenyewe vizuri, unavyomuendesha mwenyewe anataka tu muendeshe usichoke.
Anakula.
Kwa hiyo umzungushe tu mpaka alale.
Umzungushe tu. Sijui kama anajiona yuko Ulaya, sijui.
Sasa kuna siku amelala tukashindwa kumtoa kwa sababu ukimnyanyua tu anaamka.
Anaamka.
Tukabidi tusaidizane, tukabeba kiti tukaweka kitandani tukafunika neti mpaka muda alivyoamka, kaamka saa 8 ya usiku tukamtoa akalala kitandani.
Akalala kitandani.
Kwa hiyo anapolala
Kwa ina maana yeye pia kalifurahia.
kwa hiyo kwa kweli naona katika moyo wake kafurahi sana.
Tulirusha ile clip kuonesha watoto wanalala sebleni. Watu walisema, wakaongea kwenye comment wakasema si vizuri mtoto kulala tena sebleni hapo, dunia imeharibika. Nadhani hata wewe watu wengi walikupigia simu
Walinipigia simu wakanilalamikia, wakanisema, wakaniambia kama vipi lala nao tu kitandani.
wakakulalamikia yeye.
Nikamwambia basi hamna shida, ninachofia wanamkanyaga mtoto. Akamwambia wewe kadi itapokuwa weka hata mito ili mradi mtoto wako ulale nao kitandani sasa hivi.
Kitandani.
Usije ukasubutu kuweka ukumbini, yani utapata balaa kubwa. Basi nikaa nalala nao tu kweli kitandani mwenyewe.
Ndio.
Hivyo hivyo tunapigana. Sasa mimi tena kwa silali nalinda sasa.
Unalinda.
Ndio hivyo.
Uangalie sija akapigwa bure mateke.
Lakini nashukuru Mungu, Mungu akanaitika kilio changu. Ndio siku hiyo napigiwa simu. Yule mama alinipigia tu muda. Unaona, akaniambia naumwa na pressure nini, lakini nitakuja. Sasa siku ananiambia upo nyumbani, nikamwambia ndio nakuja. Siku akaja kuja. Nimekaa, akaniambia nakuja. Nikamwambia basi sawa, nataka ukifika sehemu fulani niambie. Na kweli kaaja, nataka kufika sehemu fulani akaniambia niko Gongo la Mboto, basi pita njia ya Kampala. Kahangaika hangaika mpaka alipofika hapa. Kwa kweli nililia kilio cha furaha, sio mpaka yeye mwenyewe alitaharuki. Yaani mpaka anashusha vitu akaamua ngoja nafunga mwenyewe, nihakikishe nimefunga ndio naondoka nyumbani. Kwa hiyo hapa aliondoka saa 4 ya usiku. Anafika nyumbani amefika saa 7 ya usiku.
Na miundombinu ya barabara pia.
Kwa hiyo kwa kweli natoa shukrani za dhati kiasi kwamba yani kikomo chake sijui, Mungu ndiye anayejua. Nashukuru sana kwa kunifuatilia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukupeni roho za huruma, kunionea huruma mimi, kwa sababu wapo wengi ambao wanatabika, lakini Mungu mwenyewe tukaamua kunichagua mimi na kunisaidia. Wanangu wamepata vitanda. Kwa kweli nashukuru sana sana sana. Mungu awabariki.
Amina. Jamani, tulipata kitanda hiki hapa kama unakiona hiki. Hiki waliletewa watoto. Wanaita double decker, watoto waweze kukaa. Sasa ubaya wake sasa hiki chumba nacho ni kikubwa.
Ni kidogo kichumba kama unakiona kitanda hiki na hapa, ina maana hapa ndo unapita kibonge kibonge kama Adamu upiti hapa, kwa ina maana kipia humu ndani, lakini namshukuru Mungu. Hapa joto ipoje au anayelala juu?
Yaani anaila juu ndio hivyo joto kwa kweli. Mpaka wenyewe sasa mama tumesaidia lakini chumba kidogo. Mama tupumui vizuri. Nikamwambia ombeni Mungu, ombeni.
Na anayelala juu
Anaela juu ni Modriki mtoto wa kiume.
yule wa kiume, nilijua tu yule naye atapenda utawala. Mimi ni kiume nilale juu.
Kwa mimi nalala juu wewe lala chini. Nikamwambia haya sawa.
Ila wa kiupande mwingine wamefurahia.
Yaani wamefurahi sana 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 tena sana. Yaani wangekuwepo mngeona wenyewe mngeshuhudia. Kwa hiyo wamefurahi sana. Na niliwaambia mnapoletewa kitu basi mnatoa shukrani kwa Mungu. Kwa kweli walichukua uzu wakaswali na kumuomba Mungu azidi kuwasaidia.
Amina.
Kwa kweli tunashukuru sana.
Basi hilo ndo jambo zuri haswa. Ehe, mwanao vipi anaendeleaje?
Mwanangu kiufupi, mara mwisho nimeenda ilikuwa Jumapili, nilienda hospitali. Akaniambia mwanao mpira umeshalegea, kwa hiyo infection bado zinashambulia pale kwenye kidonda. Na akaniambia fanya wepesi ili mtoto kambadilishe mpira. Nikamwambia sawa, naomba Mungu anisaidie. Kwa hiyo kwa kweli kwa hali zile za mwanzo zile pilika pilika, sasa hivi kidogo namshukuru Mungu, hata na yale makohozi yale kidogo yamepungua. Ehe, na ila sasa hivi anasumbuliwa na joto. Joto hilo ndio kila mara kwa mara anakuwa na joto. Ila unakuwa na joto masaa yote.
Mwili unakuwa joto.
Ila kwa sababu huu mpira ushalegea. Na kweli ukiufunga hivi dakika mbili unakuta umesharudi. Ukiufunga unakuta usharudi. Na usha baadaye kwa wa rangi ya kijani. Kwa mpira ushaisha muda.
Kwa ina maana mpira umeshaisha nafanya. Okay. Kwa ina maana hapo unatakiwa ubadilishe mpira mwingine.
Unahitajika mpira mwingine.
Ule mpira mara kwanza ndio huu wa pili yake.
Huu ndo wa pili. Kwa 150,000.
Na mpira unauzwa shilingi ngapi? 1.5. Jamani tujitahidi tumpatie mtoto huyu mpira. Kama unaona hapa amelala, ngoja niwaoneshe kidogo mpira wake hapa, uangalie kwa hapa. Mpira huu unaambiwa huu ndo sasa hivi umeisha. Kwa ina maana tubadilishe huu mpira, tuweke mpira mwingine kwa mtoto huyu, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo ni 150,000 tu, si ndio? 150,000, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport mtoto wetu huyu aweze kuendelea na
Baada ya miezi mitatu.
baada ya miezi mitatu.
Tuliweka mwezi wa pili.
Hiki kipimo cha nini hapa pembeni?
Ndio kipimo cha joto.
Cha joto. Unaangalia nyuzi ngapi? Inakuwa nyuzi grade ngapi?
Yaani joto la kawaida 36.
36, 37. Ikizidi hapo unaambiwa ufanye nini?
Unavua nguo. Ukishavua nguo kumpima tena ukiona limezidi inabidi tunanyanyuka kumpeleka hospitali.
Utakuwa daktari sasa hivi tu. Maana siku hizi kila vitu vingi unavijua.
Mambo mengi nayajua, namshukuru Mungu
Sasa inabidi mtoto naye akikaa sawa ukasomee sasa.
nashukuru Mungu anisaidie.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na dada hapa. Sasa hivi tumsupport kitu kimoja jamani. 150,000 kwa ajili ya kununua mpira wa mtoto huyu, abadilishiwe mpira. Basi namba zake za simu zinapita hapo chini. Mpigie simu, mtumie pesa. Pesa kwa ajili tu ya kwenda kumwekea mtoto mpira. Mtumie, ataenda kumnunulia mpira, atambadilishia mtoto. Mpira wake umeshaisha muda wake, na sasa hivi unatoa mpaka alama ya kijani kuonesha huku kwamba tayari muda umeshaisha.
Kijana.
Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport dada huyu. Namshukuru yule ambaye Mungu amemjalia, amemletea dada yetu kiti cha mtoto, amemletea kitanda cha watoto analalia, mashallah. Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi, hakupe pale ambapo umepatoa na kuongezee zaidi na zaidi na zaidi. Kila ambalo gumu liko katika maisha yako basi ndio jepesi kwa sadaka hii ambayo unaotoa kwa hawa watoto. Mungu akubariki sana. Na mimi sina mengi sana ya kusema zaidi tu ya kuwashukuru wale watu wote ambao wanaendelea kumsupport dada yetu. Dada yetu ana mahitaji mengi sana. Ukiangalia kichumba ni kidogo, bado anahitaji ama kuwahudumia watoto, bado ana watoto wadogo, mmoja wa kike mwingine wa kiume, bado ana mtoto tena mwingine huyu hapa anaumwa. Kwa hiyo tumsaidie jamani. Ukiwa na chochote kitu mtumie dada yetu huyu, huenda tu akapata hela pia nani ya mipira mtoto wake, na pia ikapata hela nyingine ya kuendesha maisha yake yeye na watoto wake. Kwa kikubwa tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kumsupport dada yetu huyu, kwa sababu Kipindi hiki ni kipindi kizuri sana kwa watu wote, tukashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport. Mpira ndio unahitajika mtoto kwa sasa hivi ni 150,000. Kwa hiyo kwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 mtumie dada yetu huyu kwa ajili ya kupata hela ya mpira, ili mradi aweze kumbadilisha mtoto wake mpira. Usifikie mpaka ule wakati wenyewe itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia dada yetu. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until next time.